Tutaonana mbinguni mpenzi. Karibu katika simulizi fupi inayokwenda kwa jina la Tutaonana Mbinguni Mpenzi. Mtunzi wa simulizi hii akiwa ni Ali Katarambura, anayepatikana kwa simu namba 0687 750 295. Lakini kumbuka simulizi hii inasimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Maresa. Napatikana kwa simu namba 0787 85 84 59 au kwa namba ya WhatsApp 0763 0602 11 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Karibu. Sauti ndogo ya mshale wa kuhesabu sekunde wa saa ya ukutani ulikuwa ukisikika kwa mbali ndani ya chumba kidogo kilichogubikwa na ukimya mkubwa. Kwa mjibu wa saa hiyo ilikuwa yapata saa 6 usiku. Watu wengi katika nyakati hizo walikuwa wamelala, wamejipumzisha baada ya shughuli za mchana kutwa. Kama macho yako yangeweza kuona mandhari ya ndani katika chumba kile, picha ambayo ungeiona usingehitaji mtu kukuelezea kwamba mtu aliyekuwa akiishi mle ndani alikuwa ndo kwanza anayeanza maisha. Kulikuwa na kitanda kilichotandikwa kwa ustadi, beseni lililobeba vyombo vichache, ndoo ya maji pamoja na begi dogo la nguo lililokuwa limetelekezwa kwenye kona ya chumba kile. Mwanga mdogo uliotoka katika mshumaa uliokuwa ukikaribia kuishirizia uliweka nuru ndogo mle ndani kiasi ambacho isingeshindikana kumwona binti moja, mwanamwali mwenye sifa zote za kuitwa mrembo, akiwa ameketi kitako juu ya kitanda kile, huku akionekana kuwa na mawazo tele. Kimakadirio, msichana yule alikuwa na miaka kati ya 21 hadi 25, mweupe wa ngozi, sura iliyochongoka kidogo na kumtengenezea muonekano wa Kisomali, macho makubwa kiasi yenye kurembua wakati wote, sanjari na kifua chake kilichobeba matiti yenye kusimama, yenye kusisimua mwili wa rijali yeyote. Binti yule mrembo alikuwa akitokwa na machozi, huku uso wake ukiendelea kubaki na haiba ile ile yenye kuvutia, machozi mepesi yakiwa yanamiminika kama maji machoni mwake. Mara kadhaa alikuwa akitoa sauti ndogo ya kwikwi za kilio, huku akipandisha kamasi kwa ndani. Sauti ya mshale wa saa ya ukutani uliokuwa ukijongea pole pole, huku ukitoa mlio kama hivi, ilikuwa ikimezwa pale tu kwikwi za kilio kutoka kwa mrembo huyo ziliposikika na kuongezeka. Alisimama wima taratibu, akaliendea begi la nguo, akatoa kalamu na karatasi, akarejea kwenye kitanda na kuketi tena. Akapangusa machozi kwa viganja vyake, kisha akaanza kuandika ujumbe kwenye ile karatasi. Ujumbe ule ulioanza na neno tutaonana mbinguni mpenzi. Karatasi ile yenye ujumbe ilianza kusomeka hivi: mwaka 2015, tarehe na mwezi nisiyoukumbuka, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenye uhusiano wa mapenzi kati yangu na mvulana mmoja aitwaye Ruben Sebastiani Maiga. Wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 22 tu, nikiwa mwanafunzi wa chuo kimoja cha serikali huko mkoani Mara, wilaya ya Bunda. Uhusiano wangu na mvulana huyo ulikuwa umezingirwa na matarajio ya ndoto nyingi maishani. Kwenye maisha yangu mwanaume huyo alikuwa ni zaidi ya mpenzi. Nasema hivyo kutokana na ukweli wa kitu kimoja. Nilikuwa ni binadamu nisiyemjua mzazi wala ndugu yeyote katika maisha yangu. Hii ilitokana na ukweli kwamba maisha yangu yote ya utotoni hadi kukutana na kijana huyo, nilikuwa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Hivyo Ruben alikuja kwenye maisha yangu akawa mfariji wangu na nilimwamini. Nilimwamini sana kijana huyo kwa maana nilimwekea tumaini langu kama ndiye ndugu pekee katika maisha yangu yote atakayeniondolea upweke maishani. Nilimpenda kwa moyo wangu wote. Nilimwamini huku nikiamini ni baba wa watoto wangu wajao. Siku zilienda na miezi ikakatika. Penzi langu kwa mwanamume huyo lilizidi kuimarika kila kukicha. Binafsi nilimpenda zaidi ya vile ninavyoweza kusimulia. Miezi kadhaa nikiwa kwenye penzi motomoto na mvulana huyo, mara nilikumbwa na maradhi ya ajabu. Maradhi hayo yalinilaza kitandani kwa miezi miwili, huku nikipata matibabu kwenye hospitali ya DTH ya pale wilayani Bunda.
Kubwa lililonisibu nilikuwa na uvimbe kwenye via vya uzazi kama polycystic ovarian syndrome. Nilitakiwa kufanyiwa upasuaji ili kuondoa uvimbe huo. Huo ulikuwa ni mtihani wa kwanza katika maisha yangu ya ukubwa, kwani katika tatizo hilo changamoto zilizonikumba ilikuwa ni kwenye gharama za matibabu. Naweza kusema tatizo hilo ndo zao la kuvurugika kwa dira yangu ya maisha. Gharama zilizohitajika kwa ajili ya matibabu sikuweza kuzimudu. Mchumba wangu Ruben naye alijitahidi kadri ya uwezo wake, lakini wapi, bado ilishindikana tu kuipata shilingi 500,000 kwa ajili ya matibabu. Hali yangu ikazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Usipofanya jitihada za ziada, huyu binti atakufa, na sipendi kukuficha, sio zaidi ya wiki moja anaweza kupoteza maisha kama asipofanyiwa upasuaji wa uvimbe na kuondolewa. Ni sauti ya daktari ilimwita Ruben na kumwelezea. Kusema kweli, kijana huyu alifanya kila analoliweza ili kupata pesa kwa ajili ya kuokoa maisha yangu, lakini wapi, hadithi ilibaki kuwa ni ile ile. Pesa ilikuwa ngumu kupatikana, hali yangu nayo ilizidi kuwa mbaya. Hatimaye Ruben akafanya jambo moja ambalo binafsi naliita la kujitoa mhanga. Yote hii ni kwa ajili yangu ili kuyaokoa maisha yangu. Akafanya uvamizi katika duka moja la miamala ya kifedha. Hata hivyo, bahati haikuwa yake. Wananchi walimkamata na kumshushia kipigo cha ajabu. Jambo baya kuliko yote, walimwagia mafuta ya petroli na kumchoma moto. Ruben akafa akiwa anapigania uhai wangu, akafa akiwa na maumivu makali, akafa akiwa na ndoto zake maishani. Kila kitu kilizima ghafla, mithili ya kibatari kwenye upepo. Lilikuwa ni pigo kubwa maishani mwangu. Ruben alizikwa nikiwa hoi kitandani. Sikupata walau nafasi ya kuaga mwili wake. Sikupata fursa ya kusema kwa heri. Historia ya mwanaume niliyempenda iliishia hapo. Nikiwa hoi kitandani, daktari alinieleza kuwa kidonda kilichokuwa ndani ya mwili wangu hakiwezi kupona tena. Alinisisitiza kuwa hayo ni matokeo ya kukawia kupata matibabu. Akaniandikia vidonge vitakavyonisaidia kutuliza maumivu huku nikingojea mauti. Nikaruhusiwa na kurudi nyumbani. Sasa ni saa 7 usiku. Maumivu ni makali moyoni na mwilini mwangu. Sioni haja ya kuendelea kuishi tena kwenye dunia ya mateso. Najua baadhi ya watu watabeza maamuzi ninayokwenda kuyachukua. Moyo wangu umeridhia hilo. Sina kitu muhimu katika maisha. Dunia niliipenda, lakini dunia haikunipenda. Wasalamu, Hadija Usia Abdara. Baada ya kumaliza kuandika barua ile, binti yule alijikunja vizuri na kuipachika kwenye kitanda juu. Akashusha pumzi ndefu huku kwikwi ya kilio ikiendelea kumtoka. Kamasi nalo liliendelea kuchungulia na kurudi ndani. Alitoa kamba ya katani chini ya uvungu, akaifunga kwenye dari. Kisha akatengeneza kitanzi na kujivisha shingoni kabla ya kupanda juu ya dari. Ghafla alijiachia na kuanza kuning'inia huku akitapatapa, macho yamemtoka. Dakika 3 baadaye tayari msichana yule alikuwa ni maiti. Alipoteza maisha kwa sababu ya kukosa tumaini. Historia ya binti yule mrembo ambaye pia ni yatima iliishia hapo. Fundisho linalopatikana katika simulizi hii: kuna nguvu kubwa katika kuvumilia machungu huku ukiamini kwenye kesho yako iliyo njema. Hakuna mwenye juhudi aliyeshindwa mpaka kesho. Mambo yatakuwa magumu mwanzoni na katikati tu, lakini kesho yako yawezekana ikawa ya kushangaza, kwa maana hata waliokucheka unaweza ukawashangaza kwa mafanikio. Ugumu mwingine katika maisha ukuandaa tu katika kubwa zuri lijalo. Ukiishia katikati itadhihirisha wazi kwamba hukuwa mpiganaji mzuri. Wakati mwingine katika maisha shida na matatizo ni lazima viwepo ili kuchochea dhamira yako kufikia kileleni. Kumbuka simulizi hii inayokwenda kwa jina la Tutaonana Mbinguni Mpenzi imetungwa na mtunzi mahiri hapa nchini anayeitwa Ali Katarambura, anayepatikana kwa namba 0687 75 0295. Lakini kumbuka simulizi hii maridhawa imesimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini, naitwa Peter Maresa. Napatikana kwa simu namba 0787 85 84 59 au kwa namba ya WhatsApp 0763 060211 Au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Asante na kwa heri.